Vikosi vya Urusi vilishambulia na kulenga kituo cha viwanda huko mkoani Zaporizhzhia saa chache ambazo zimekwisha kupita na kusababisha watu takribani 13 kuuawa na kujeruhi wengine takribani 29. Gavana Ivan Fedorov amethibitisha hivyo kuhusu taarifa hii. Pia baada ya taarifa ya shambulizi la Urusi huko mkoani Zaporizhzhia, pia utasikia taarifa kuhusu vikosi vya Ukraini kushambulia ghala la mafuta la Urusi huko Injozi katika mkoa wa Saratov usiku wa kuamkia Januari 8, ambako pia wafanyakazi wakuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraini wamethibitisha hivyo kuhusu taarifa hii. Karibu sana katika undani wa taarifa hizi mbili za mashambulizi za pande zote mbili, yani Urusi pamoja na Ukraini. Vikosi vya Urusi vilishambulia na kulenga kituo cha kiwanda huko mkoani Zaporizhzhia na kusababisha watu takribani 13 kuuawa na wengine 29 kujeruhiwa. Shambulio hilo lilifanywa kwa kutumia mabomu ya kuongozwa na KAB, gavana amesema hivyo, ambako pia shambulio hilo liliharibu majengo ya ghorofa, kituo cha viwanda na miundombinu mingine katika mkoa huo, ambapo tram na basi dogo lililokuwa limebeba abiria pia liliweza kushambuliwa kama ilivyoripotiwa na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu kutoka eneo hilo. Timu 7 za matibabu pia ikiwemo polisi na huduma za dharura zinafanya kazi kwenye eneo husika la shambulizi hilo, Fedorov amesema hivyo. Shambulio hilo pia ni sehemu ya wimbi kubwa la mashambulio ya Urusi kote nchini Ukraini, ambako pia mamlaka za mkoa ziliweza kuripoti vifo vya watu takribani wawili na majeruhi 13 kote nchini Ukraini katika siku iliyokuwa imepita kabla ya shambulizi hilo. Usiku kucha Urusi iliweza kuzindua shambulizi la ndege zisizo na rubani takribani 64 za aina ya Shahedi na ndege zisizo na rubani za Dumi kote Ukraini, kulingana na jeshi la wanahewa la Ukraini limesema hivyo, ambako vikosi vya ulinzi wa anga pia vilinasa ndege zisizo na rubani takribani 41 katika maeneo 9 huko nchini Ukraini, ambapo kati ya ndege zisizo na rubani zilizobaki, ndege zingine zisizo na rubani zipatazo 22 zilipotea katika anga ya Ukraini, tatu pia zilirudi huko nchini Urusi na moja ikaruka hadi Belarus. Pia taarifa za Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati na maanisha Israeli na mataifa mengine kama Yemen, unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp pia nimekuwa nikiweka taarifa nyingi, lakini pia baadhi ya matukio ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa pia nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, yani kwa mwezi, kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kupitia grupu la WhatsApp. Hivyo basi nakukaribisha muda wote ambao utawiwa kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati. Licha ya taarifa ya shambulizi la Urusi katika huko Zaporizhzhia, pia kabla ya hapo vikosi vya Ukraini vilikuwa vimeshambulia ghala la mafuta la Urusi huko Injosi kwenye mkoa wa Saratov usiku kwa mkia Januari 8. Wafanyakazi wakuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraini walisema baada ya ripoti za mashambulio ya ndege zisizo na rubani. Operesheni hiyo iliyotekelezwa kwa pamoja na ujasusi wa kijeshi wa Ukraini, kikosi cha mifumo isiyo na rubani na vitengo vingine, ililenga kiwanda cha kristali kinachotumiwa kusambaza mafuta kwa kambi ya karibu ya anga ya Engels 2, jeshi limesema hivyo. Kauli hiyo pia imekuja muda mfupi baada ya mamlaka ya Urusi kuripoti shambulio la ndege isiyo na rubani katika eneo hilo, huku pia picha za kituo cha mafuta kinachoungua zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mji wa Engels upo karibu kilomita 600 zikiwa ni sawa na maili 370 kutoka mstari wa mbele nchini Ukraini, ambako pia gavana wa jimbo la Saratovi wa kuitwa Roman Busargin alisema ya kuwa vifusi vya ndege zisizo na rubani za Ukraini zilishambulia kituo cha viwanda kisichojulikana majira ya saa 11:30 asubuhi kwa saa za huko, huku kukiwa na shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani kwenye mji huo. Lakini pia hakuna taarifa iliyopatikana mara moja kuhusu ukubwa wa uharibifu uliosababishwa. Busargin alisema ya kuwa hakukuwa na majeruhi kutokana na shambulio hilo, ambako pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai ya kuwa ndege takribani 11 za Ukraini zilidunguliwa katika eneo la Saratov. Uharibifu wa bohari hiyo ulisababisha matatizo makubwa ya vifaa kwa usafiri wa anga wa kimkakati wa Urusi na kupunguza uwezo wake wa kushambulia miji yenye amani ya Ukraini na vituo vya kiraia, mkuu wa wafanyakazi alisema hivyo. Kituo cha Engels 2 kinasherehekea kikosi cha 121 cha walinzi vizito vya usafiri wa anga kinachoendesha washambuliaji wa Tu-160 na kikosi cha 184 cha usafiri wa anga kwa kutumia ndege za Tupolev Tu-95MS, ambako Urusi hutumia ndege hizo kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Ukraini mara nyingi na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na vifo vya raia, ambako pia vikosi vya Ukraini hapo awali vilianzisha mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kulenga kituo chenyewe cha anga. Pia taarifa za Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati, na maanisha Israeli na mataifa mengine kama Yemen, unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp pia nimekuwa nikiweka taarifa nyingi, lakini pia baadhi ya matukio ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa pia nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, yani kwa mwezi, kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kupitia grupu la WhatsApp. Hivyo basi nakukaribisha muda wote ambao utawiwa kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati.